Mechi mshindi hamna, tutarudia wakati ujao. Bosi yule pale tushaongea naye mzee Talimba, Sabrina yule pale, mechi itarudiwa.
Kutakuwa na rematch hapo au sio?
Kutakuwa na rematch ya wasanii na staff wa Yanga.
Ally Kamwe asiwepo uwanjani.
Walalamika sana mfanya hujuma.
Hamna, mimi mtu wa mpira.
Umecheza sana na kipa.
Hamna.
Alifuata nini golini? Alifuata nini golini?
Nilikuwa naweka nyavu vizuri, naweka nyavu sawa.
Na wale mashabiki wenu,
Kushangilia kawaida. Nyinyi hamjui sheria za mpira.
Logistic.
Logistic.
Ally Kamwe hatakiwi tena. Hatumtaki. Yaani siku akiwepo hatumtaki.
Kila kitu muombe
Ilikuwaje umeondoka nayo?
Ya Msagasumu nimeichukua.
Wakasema irudiwe.
Nilimwangalia wakasema irudiwe.
Sisi tumekubali.
Mimi mtu wa mpira nimwangalia Msagasumu, nimwangalia macho yake nikasema haya macho yamejaa singeli. Haya macho yamejaa biti, yatadunda dunda. Nikatega upande wa kushoto. Msagasumu kaita kule kule baba akili ana. Nikamwangalia akasema leo nikakubali.
Urudie. Karudia tena. Wao kurudia wamekataa. Sasa mpira gani?
Wao kurudia imekataa. Kuna chizi moja inaitwa Dakota de la Vida. Nimemwangalia anavyoweka mpira na yumba yumba nikasema huu mpira wa kwangu.
Alafu kuna mtaalamu Movic. Kuna mtaalamu Movic.
Movic.
Movic leo ndo Movic leo ndo kala yetu kihalali.
Siku tukicheza nao Ally Kamwe hatumtaki golini kwetu.
Kiufupi Movic aliniambia nitapiga kulia. Nikafikiri uongo kwa sababu anatumia akili za kuniadaa. Lakini nikawaza, nikasema huyu mshenzi huenda anamaanisha.
Alafu nimeambiwa
Nikaenda upande wa kulia ikapita juu.
Bosi maelekezo mapema.
ngoja hivi ni mipira ilikuwa inakuja kweli mishale, maana siwaamini hawa.
Umeelewa vizuri?
Usikune kwa dakika mishale ndugu mdogo wangu.
Na nimeidaka, nimefuta penalti ngapi Priva?
Mbili.
Sasa naposema sauti ya kipa iheshimiwe, basi iheshimiwe kweli kweli.
Mishale. Hey.
Isingekuwa bahati yao hawa watu, isingekuwa udhulumishi wao kukataa kibendera cha refa kunyoshwa, Masai leo alikuwa analala nje, sio nyumbani kwao.
Sio analala nje.
Penalti
Sana. Penalti ya nani ambayo alikupigia ukakubali?
Fobi amepiga penalti nzuri, mtu wa mpira. Nilimtazama, unajua tunavyofundishwa kudaka penalti, unafundishwa pia kumwangalia mchezaji namna ambavyo anaenda kuseti mpira mpaka anarudi na hatua zake za mwanzo, namna anavyokwenda. Nimemwangalia Fobi namna zote ambazo nimefundishwa, nimemwangalia Fobi na upande alioenda sio upande aliopiga. Fobi
Footwork ambayo ulikuwa umeifanya leo katika mechi hapo, umemuiga kidogo Diarra.
Djigui Diarra screen protector, na hata hizi gloves ni za Djigui Diarra. Kwa hiyo wasishangae, waonyeshe gloves za Adidas. Kipa anayevaa gloves za Adidas original zimenunuliwa kwa dola. Gloves za Djigui Diarra zimeweza kusababisha nimeokoa penalti mbili pale, lakini bila kumsahau meneja na mwalimu mzee wa ufundi Ali Shabani Kamwe, kuna vitu alivifanya vilikuwa vinanisaidia golini. Kiukweli nilikuwa nikimwambia meneja hapa vipi, ananiambia tulia.
Kiufundi.
Tulia mdogo wangu, hilo halina shida. Na kweli nashangaa nikiongea nikitulia na daka.
Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa. Anakuchoma
Unatoa ushuhuda.
Kamwe. Lakini kilichotokea hapa kwa 90% mmefanikisha yale malengo ambayo mliyakusudia.
Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa. Yes, wimbo wa taifa.
Wasanii. Hii ni kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo wenu wa mwisho dhidi ya MC Alger. Kiasi gani kwanza hichi mlichokifanya leo kimefanikiwa na kimekuwa na engagement?
Lengo kubwa hapa lilikuwa ni hamasa, kuleta watu pamoja waweze kupata tiketi kiurahisi, kuwaona pia wasanii wao wa Yanga, lakini kubwa ni kushiriki pia ili zoezi la Shabiki Cup ambalo mdhamini wetu mkuu SportPesa amelianzisha. Tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu idadi ya watu waliohudhuria hapa na tiketi zilizokatwa hapa ni mafanikio makubwa sana kwetu sisi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutoe pongezi kwa SportPesa. Tunaamini huu ni mwamko kuelekea Jumamosi. Wana Yanga wameamka, kila tunapokwenda wanakuja wakiwa na hamasa kubwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo Jumamosi inshallah.
Mauzo ya tiketi kwa hapa mpaka yamekuwa mazuri kiasi gani?
Yes, mauzo yamekuwa mazuri sana, yamekuwa mazuri sana kwa sababu wakati tunafika yule mtu wa tiketi alikuwa amechelewa kufika. Kwa hiyo watu wao wananiambia mwenyekiti umekuja tiketi bado. Alipofika tu maeneo ya pale mpaka saa hizi kuna foleni bado watu wanakata tiketi. Maana yake tukio limeleta watu karibu na limekuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wamependa tulichokifanya na naamini hii mechi itakwenda kurudiwa kwa sababu tumegundua ni mechi ambayo ina hamasa kubwa vile vile.
Weekend hii mnatamba nyie tu.
Yeah?
Weekend hii mnatamba nyie tu.
Weekend hii of course mashabiki wa Yanga natamba kwa sababu pekee yetu sisi Tanzania hapa ndio tutaenda kuona mpira kwa macho yetu hivi live uwanjani.
Wengine wataona wapi?
Burudani kwa wote.
Wenyewe kwenye kufanya hamasa wiki hii kuna kitu cha ziada pengine kinaongezeka, kwa sababu mmebaki wenyewe ambao mnafanya hamasa hii, kama mna deni ama kuna kitu kinaongezeka ili kuhakikisha mnafanya kitu bora.
Standard yetu ni ile ile. Hatufanyi kwa kukurupuka. Tuna standard yetu na imekuwa ikitulipa wakati wote. Kwa hiyo tunaamini hamasa safari hii. Kwa nikwambia compare na mechi ya Mazembe na mechi hii, siku tatu kabla idadi ya tiketi ambazo zimenunuliwa mechi hii ni mara 10 ya tiketi zilizonunuliwa kwenye mechi ya Mazembe. Maana yake mwamko ni mkubwa na wana Yanga wamepania, wanataka kweli mechi. Nazungumza kila muda na wachezaji, nilikuwa nawapigia video call na waonyesha watu waliojaa uwanjani, kuwaambia kwamba Wana Yanga wako tayari na wanawategemea nyie. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inshallah tunakwenda kupata full house ya mauaji Jumamosi Benjamin Mkapa.
Mlichokifanya hapa sio tu kwenye hamasa, lakini pia kinaunganisha hata urafiki, ujamaa.
Yes, mimi na taarifa kuna wasanii wa timu nyingine wanatengwa, wanalalamika.
Unajua
Wako wasanii of course wa timu nyingine Tanzania wanipigia simu kwamba timu zao haziwajali. Lakini sisi Yanga tumewapa kipaumbele wasanii wetu. Leo wamekuja hapa wengi kwa idadi kubwa, yuko Masai hapa, wamefurahi na mashabiki wa Yanga, wamejiunga na timu yao hapo karibu na timu yao. Naamini klabu nyingine za mengi za kujifunza kwa Yanga kwa sababu kuna wasanii wapo wanatengwa, lakini sisi wasanii wetu wengi tunawaleta karibu, tunawapa ushirikiano na wanatawi rasmi la Yanga Celebrity. Kwa hiyo tukiwahitaji wanakuja, wanakuwa karibu na wanachama wetu. Shukrani sana.